Na hili lilipigwa marufuku tangu 2017, na mimi nilipokuja nimeendelezea humo humo. Na juzi, ndugu mlezi, walikuja wenzetu wa NEMLI ambao wanafanya utafiti wa madawa ya binadamu, walienda msitu wa hapa Mbozi, hapa karibu tu kilomita 10. Uharibifu waliokuta huko wanasema hawajawahi kuona Tanzania hiyo kokote kule. Na taarifa walioniletea wakasema, mkuu wa mkoa, tunakupa taarifa, tunajua taarifa hii huna, kama ungekuwa nayo usingevumilia hivi. Yaani uharibifu unaofanyika kama serikali haipo, kama hatuna serikali ngazi ya kitongoji, kama hatuna serikali ngazi ya kijiji, kama hatuna serikali ngazi ya kata, kama hatuna serikali ngazi ya tarafa, kama hatuna serikali ngazi ya wilaya, kama hatuna serikali ngazi ya mkoa. Watu kuna mahandaki ambayo hayo matanuri ya kuchoma mkaa yapo, hata leo ukienda yapo. Yaani mpaka mtu atoke Dar es Salaam NEMLI ndio anayekuja kunipa taarifa mimi. Upofu huu, ndugu mlezi, hauji kwa bahati mbaya. Yaani upofu huu wa viongozi wenzangu kutoona yale yanayotokea katika maeneo yetu hayako kwa bahati mbaya. Lazima kuna kitu ambapo tumepofushwa nacho, ndio maana mtu huoni kama msitu ule wa Namwangwa unaharibiwa na we kama kiongozi uko pale. Nimewasiliana na viongozi wenzangu, wanasema na wale wahalifu na waharibifu wa mazingira mlezi wameota mabega mpaka hata mamlaka zetu na vyombo vyetu vikienda kufanya operation kule wanatekwa, na kuna ushahidi ameshauliwa kiongozi wa serikali. Sasa nikasema haiwezekani kama serikali tumesamli, yani tumenyosha mikono kwamba wahalifu waendelee kutamba. Kasema basi umuhimu wa kumsaidia Mama Samia haupo, bora tuachie nafasi hii waje wengine wanaweza kumsaidia kusimamia hayo. Nilitamka na wenzangu, kama tumeshindwa kwa kuhofia eti maisha yetu wataturoga au watatuua, watatufanyia kitu chochote, basi maana yake tumeshindwa kumsaidia rais na tumeshindwa kuisaidia nchi. Lakini nikuhakikishie ndugu mlezi, mimi sijashindwa na wenzangu hawajashindwa. Hili ndio maana tunakueleza kwa sababu ufahamu. Tutachukua hatua zote katika kukabiliana na changamoto hii. Nini tumefanya katika kukabiliana na changamoto hii? Moja, tumeunda kamati maalum kwa ajili ya uchunguzi wa migogoro ya ardhi na uharibifu wa mazingira katika mkoa wote wa Songwe, na taarifa iko tayari. Tumeshaitisha kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa wiki.